Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anaitwa Sheikh Abdalla Katoto. Leo ninaoeleza Nusratu Dakhili, beti ya 12. Hii beti ndiyo beti ambayo unaweza ukamtambua adui yako, aidha ni mwanaume, aidha ni mwanamke, mnene, mwembamba, ana nywele ndefu, ana nywele fupi, macho makubwa, macho madogo. Utamjua kwa kupitia hii Nusratu Dakhili. Hii Nusratu Dakhili ndiyo ambayo unaweza kutambua kwamba ma yanmu ala husuraka, kikulacho kiungoni mwako. Yani kwamba huyu kumbe naambatana naye sio mtu mzuri, mtu mbaya. Lakini wewe maskini Mungu huna ubaya wowote, wewe unasaidia, pengine unasaidia familia yake, unamsaidia mtoto wake, unasaidia baadhi ya jamaa zake, lakini atakutilisha fitna, atakubomoa, atakushusha katika harakati zako, kwa sababu si mtu mzuri. Alkhabithatu laisa laha sababun, hasidi hana sababu. Hiyo ndo iko hivyo, inafahamika iko hivyo. Atahakikisha kwamba anakuvuruga, anakuletea fitna, ataki wewe ufanikiwe katika mipango yako. Atakuwa anakutumia tu wewe, unamtumia tu mwenzako. Kwa nini? Ni kwamba kwa sababu ya suil harqi, roho mbaya. Adui huyu anadhibitiwa katika Nusratu Dakhili baada ya kumtambua alivyo, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, unamdhibiti biidhinillahi, biidhinillahi. Kitu ambacho wewe unachotakiwa kufanya kuhakikisha kwamba mara kwa mara, mara kwa mara unakuwa wewe mtu umeshikamana na visomo, umeshikamana na Mungu, umeshikamana na ibada, umeshikamana na maswala yote, unajikinga mwili wako dhidi ya maadui, dhidi ya hawa mahasidi, unajikinga mara kwa mara. Pasi na kufanya hivyo, hawa watakisha wanakuangusha. Huyu adui yako ambaye yupo katika Nusratu Dakhili, aidha ni mwanaume, mwanamke, mnene, mwembamba, mweusi, atakuangusha kwa sababu umeshindwa kumtambua, umeshindwa kumjua. Lakini biidhnillahi, idha sa'alaka Allahu yu'tika, Mungu ukimuomba anakupa.